Timu ya 4A9 bado tunapita kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania kujua wana maoni gani juu ya dawa ya 4A9 ambayo baada ya T.R Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni pale. Sasa tunaendelea kukusanya maoni kwa Watanzania kujua wana maoni gani juu ya dawa ya 4A9 au wana nini cha kumwambia T.R Msigwa juu ya dawa 4A9. Na bado tunaendelea kukusanya maoni. Nipo na moja kati ya wananchi ambaye tazungumza naye hapa kuhusiana na dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Salama salama salama.
Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Mara Nyongole kutokea hapa Kionjo.
Ni mkazi wa hapa Kionjo au upo kwa ajili tu ya shughuli ndogo ndogo hapa?
Nipo tu kwa ajili ya shughuli ndogo ndogo hapa.
Na unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Kwa kifupi mimi ni mfanyabiashara.
Biashara gani labda ambayo unaifanya?
Ni mahitaji madogo madogo ya majumbani. Kama vile kwa kifupi yani hivyo.
Sawa, wewe umeoa au upo tu mwenyewe?
Mi bado ni bachelor bwana, niko mwenyewe.
Kwa nini sasa mpaka hii leo bado hujaoa wakati umri unaruhusu?
Ni waba kwa kifupi tunakwepa majukumu bado, yani sijajikamilisha kiivo hata kuikabili familia kwa sasa.
Tuseme labda mipango bado haijakaa sawa.
Ndio.
Sawa, ningependa kufahamu wewe unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Kwa kifupi bwana, mimi bado sijapata kuitumia, lakini nasikia sifa kutoka kwa waliotumia wakitueleza jinsi ambavyo imewasaidia. Kwa mimi kama mimi nikiwa kama mdau mpya ambaye natarajia kuingia kuitumia hiyo dawa, ningeomba huyu mwenzetu mzalishaji apate kutuongezea vituo ili na sisi tufikiwe, kwa sababu imekuwa kama ni ngumu upatikanaji wa hiyo huduma kwa sababu vituo ni vichache yani.
Kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au ulimsikia ambaye aishawahi kutumia dawa ya 4A9?
Ya kupitia vyombo vya habari nilimsikia mmoja akitoa ushuhuda kutokana na matokeo ya dawa baada ya kuitumia ilimsaidia.
Sawa, una nini sasa cha kumshauri Dr. Msigwa pamoja na dawa yake hii ya 4A9 kwa ujumla, maoni yako?
Kwa ajili ya kuwasaidia Tanzania atuongezee vituo na matangazo kama hivi yaendelee kuyatangaza ili wengi wapate kufikiwa na hiyo huduma kwa haraka vile tu watakapokuwa wamepatiwa na shida ambayo itahitaji huduma yake kufanyika.
4A9 inapita kukusanya maoni kwa Watanzania. Je, wewe kwa upande wako ushawahi kuona kuna timu yoyote ambayo ikipita kukusanya maoni kama hivi timu ya 4A9 ikipita?
Hili ni jambo la tofauti kwa sababu sijawahi kutana na kitu kama hicho. Tumesikia tu matangazo mengine ya makampuni ya mitandao kama Tigo hivyo na wale wengine wa vingamuzi, lakini kuhusiana na matabibu wakapita kukusanya maoni kwa sisi raia huku wa hali ya chini haijawahi tokea.
Kwa hiki sasa ambacho timu ya 4A9 chini ya T.R Msigwa inakifanya, una kipi cha kuzungumzia kwa hiki ambacho inakifanya?
Nahisi ni vile tu inajaribu kuonyesha uaminifu kwa raia kwamba kile ambacho wanakifanya sio kwamba wanabashiri na cha kijanja kijanja. Inaonyesha jinsi gani wanatoa huduma zilizokuwa bora, ndio maana wako huru hata uraiani wanapita kama hivyo, wanachukua taarifa, kwa sababu angekuwa anatoa vitu vya uongo, wale waliokuwa wameshatumia hizo huduma wangewaona baada ya kusikia tangazo kuwa hawa ni nani, wangejua kuwa matapeli wetu wameshafika, hivyo wangeweza kufanya kitu kibaya. Lakini kwa sababu wanatoa huduma nzuri, wanajiamini, wanafanya kitu ambacho kinaeleweka.
Kuna baadhi ya vijana swala la kukosa uaminifu. 4A9 inatoa ajira kwa watu tofauti tofauti, kwa vijana pia, lakini unakuta baadhi yao kukosa uaminifu katika kazi. Unawaambia nini watu kama hawa ambao hawana uaminifu katika kazi?
Wajaribu tu kuboresha mifumo yao ya maisha, kwa sababu kikubwa ambacho kinasababisha uaminifu kupotea ni kuhitaji mafanikio yale ya haraka haraka. Ndio maana unakuta mtu anafanya isivyo kwa bosi wake hivyo yani. Kwa wamrudie Mungu.
Wewe ukiwa kama kijana moja kati ya vijana ambao unajishughulisha na shughuli, je, endapo umemwajiri labda kijana ambaye hana uaminifu, utamchukuliaje au utamchukulia hatua gani mtu kama huyo?
Kwa sababu kwa kawaida ni yule mwajiriwa ambaye sio mwaminifu, na mwaminifu huonekana tangu asubuhi.
Tunapozungumzia asubuhi ni mapema tu tangu umetoka kumwajiri. Kwa hiyo utamsoma taratibu taratibu pale mianzo ile, kama ataonekana kwa anaelekea kukufelisha, basi utatafuta njia nyingine, aidha umwachishe kazi, kama utamkanya na asikanyike, hivyo unatafuta mwingine.
Cha mwisho ambacho ungependa kuwaambia Watanzania, lakini kumwambia T.R Msigwa kwa ujumla,
Mungu ambariki sana. Kama tulivyosema awali, aongeze vituo ili wengi wapate kufikiwa na hiyo huduma, nikiwemo hata mimi, kwa sababu kupitia vituo vingi ni rahisi watu wengi kujua huduma ambazo zinatolewa kama hivi ambavyo wameanza kwa kukusanya maoni. Amin.
na Watanzania kwa ujumla unawaambia nini sasa?
Karibu kwa A49.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyatoa juu ya 4A9 na T.R Msigwa kwa ujumla.
Asante, asante kwa kunifikia. Barikiweni.